Eh.
Eh. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ole wako nifike pale afu nisimwone ana ujauzito.
Na kama tukifika kule bwana Kisisina, tumefika pale tumeona kweli mtu ana mimba. Ehe. Mimi unanipa nini?
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Na mimi nakuchongea gogo nakupa. Nani gogo siji ah.
Ushaanza kuleta dharau.
Alamba Nani? Alamba sio gogo.
Sasa ndio twende sasa tukaone. Wewe si unanibishia bishia hapa tu mimi nasambaza umbea ambao unaeleweka. Twende tukaone. Tukajione si wenyewe.
Ah, sawa twende.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Bora uzurumu moyo wangu nitakubali, kuliko kiumbe changu tantia dosari. Bora uzurumu moyo wangu nitakubali, kuliko kiumbe changu tantia dosari. Una moyo gani wewe? Una moyo gani wewe? Una moyo gani wewe? Una moyo gani wewe? Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Yaka ndugu yangu, swala hili limekuwa gumu sana kwetu.
Naam mkuu.
Sasa nataka tushirikiane.
Tushirikiane mkuu?
Ndio.
Inawezekanaje hilo?
Nitakupatia nguvu kidogo.
Ina maana mimi niwe kama wewe?
Odi. Odi.
Karibu.
Umeona kazi? Umeona kazi? Mimi nilikwambia unabisha.
Mke wangu. Hii mimba mke wangu.
Nisikilize wewe. Hapa una mimba. Unaelewa vizuri? Wewe ndio mwenye kelele.
Asi. Huyu mbishi. Mtu nimwambia anabisha kilimo bana, nimemwona kabisa ile mimba ile, nimeitomasa ile, nimeitomasa mimi ile, yeye anabisha. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi sijamwambia. Mimi sijamwambia ile yeye alikuwa anabisha. Umeona? Inabidi nimlete. Kasema nipeleke, nikamleta. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje?
Hapana. Nitakupatia tu nguvu za kushirikiana.
Sawa.
Umeliona hili vazi? Na hii cheni?
Niliona mkuu.
Nataka uifanyie kazi. Tulia. Ila chunga. Hakuna mtu anayotambua kitu kama hicho. Sawa?
Sawa.
Iwe siri mimi na wewe. Sawa?
Sawa.
Safi sana ndugu yangu.
Kweli.
Wa, wewe Kisisina. Kalete maji, kalete maji.
Sina maji mimi.
Eh, jamani. Kisisina. Wewe Kisisina. Wewe Kisisina. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka. Mwanamke muuaji huyu.
Niko wapi hapa?
Nyanyuka, nyanyuka utajua, nyanyuka, nyanyuka utajua. Nyanyuka utajua.
Mimi hapa nisamehe. Yaani nini hapa bwana? Na ni siku hii nilipokufukuza pale, nilijua kabisa nimemwaga mbegu alafu mbegu ilikuwa bado nani iko chini haijaota. Sasa nini saizi hapa imeota. Naomba
Nisikilize wewe. Naona mnielewi. Naomba mtoke.
Ndio.
Naomba mtoke.
Tuondoke.
Naomba mtoke.
Twende baba. Sasa kwanza.
Toka.
Na
Tokeni.
Anakuwa mkali.
Sawa.
Nasema toka. Mimba, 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 mimba. Mimba hiyo ya mbwa.
Moyo gani wewe? Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Odi. Odi. Karibu.
Habari za hapa?
Hapa ndo shida.
Nimekuja kukuuliza bwana Kudabashi. Unamfahamu Razia?
Kivipi kwani?
Shoga yangu mwenyewe hata sielewi hapa unavyoona. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Yaani ile titi for tati naamka tu sioni tumbo. Yaani kwanza najikuta mwepesi mwili mzima. Tumbo halipo. Wala hata kusema mtoto ndani yupo nasema namlea nimemfungia ndani mtoto halipo.
Wewe Razia wewe, inawezekana vipi uamke asubuhi mimba ikawa hamna?
Kama ulivyokuwa uelewe wewe mwenyewe ndio hivyo hivyo ndugu yangu.
Na kuhusu mume wako anaelewa au anasemaje?
Tena wewe ndugu yangu usimguse. Huko nakokuona hakukaliki, hakupikiki wala kuliki. Huko nyumbani. Salamu tu ile shida. Kwa hili swala unadhani mimi nitaishije ndugu yangu?
Huo utakuwa ushirikina.
Ulishawahi kumuuliza Razia kwamba unamfahamu Kudabashi?
Sina shida na Razia hapa. Nimekufuata kukuuliza.
Na mimi nimekwambia kwamba ukamuulize Razia unamfahamu Kudabashi Ngerenge? Alafu unakuja nyumbani kwangu bado unanikoromea. Wewe unanijua mimi wewe? Umemchukua mwanamke umeondoka naye, mimi nikakuachia. Sasa unakuja kunitambia, si ndio? Unataka kujua upande wangu wa pili wewe? Eti
sihitaji kujua upande wako wa pili, nahitaji kujua unamfahamu Razia.
Sasa nikwambie kwamba naomba uondoke tena kwenye usalama. La sivyo nitakuja kukuonesha au nitakuonesha kilichomtoa kanga manyoya wenye shingo.
Utakuwa ushirikina. Kwa sababu haiwezekani mtu kawa na mimba unaamka asubuhi tumbo hauna. Sio rahisi.
Inaweza ikawa kweli.
Ila mimi nina wazo.
Wazo lipi?
Twende kwa mganga. Upeleke kwa mganga.
Waganga hata si
Yaani kwa hilo tatizo lazima uende kwa mganga. Kwa sababu leo hii mimba imetoka na haijulikani kama imetokaje, umeamka tu hauna tumbo. Lazima uende kwa mganga ukaangalie. Kwa sababu huo ni ushirikina.
Siwezi kutoka kwa amri yako, nitatoka kwa amri yangu mwenyewe.
Unaniambia nyumbani kwangu utatoka kwa amri yako? Sasa nisubiri, nisubiri nikuoneshe unatoka kibata hapa leo. Toka kabisa. Yaani wewe unanitambiaje mimi wewe? Unanitambia Kudabashi, najua shughuli yangu mimi. Unajua kwa nini unaniita Ngerenge? Uliza wenzako wa Rupilo, Gorania, Kilisita wananijua mimi. Sasa nitamuonesha huyu nakwambia jua likizama nitakuonesha Kudabashi ni nani. Mkandila wewe mwana mama.
Kama inawezekana naomba tunyanyuke sasa hivi tuondoke. Maana hapa sina cha kusubiri wala cha kujiandaa. Hapa unaponiona tunyanyuke twende. Maana hili sio swala dogo kwa upande wangu. Nyumbani kwangu kwa hakutamaniki, ndoa yangu ndio inaenda kuisha na sijui nitaishije mimi mwenzako.
Twende.
Oh, maumivu naumia mimi, sina raha masikini, nimepoteza tumaini.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Mama.
Niambie mpenzi.
Hivi unanithibitishia hili jambo kukaa sawa kwa muda mfupi?
Yaani kwanza nimeshalifanyia kazi. Kwa usiwazi nimeshamweka hapo kwenye hichi kiganja. Sawa mpenzi wangu, kwa usiwazi wala ni maana mtu ananipenda sana kashaingia kingi.
We.
Eh.
Kweli?
Kweli kabisa.
Nakuomba, maana hili jambo ni la msingi sana kwangu. Tena lina muhimu sana, tena sana.
Sawa, nalifanyia kazi, lakini ulichoniahidi wewe una uhakika nacho.
Habari mama.
Safi. Unatoka wapi? Mbona umeondoka bila kuaga?
Sikutarajia kama nikirudi nitakukuta mume wangu, lakini nilitaka tu nitoke mara moja nikirudi niwahi kurudi. Ndio kama nimewahi kurudi. Sikujua kama nitakukuta mume wangu.
Kwa hiyo kwamba nisingewahi kurudi hapa, ungetumia fursa hii kunidanganya kwamba haukutoka nyumbani, si ndivyo?
Hapana, ningekwambia mume wangu. Na sikuwa na maana mbaya kama nilitaka kukuficha, hapana.
Haya sawa. Kaa chini. Razia.
Amen.
Ninaomba uniambie ukweli.
Ukweli gani mume wangu? Mbona nimekuelekeza kwamba nilikuwa kwa rafiki yangu Nyundo?
Ninachokimaanisha unielekeze ukweli kati ya wewe na Kudabashi mna mahusiano gani?
Unaniahidi hivyo mpenzi wangu?
Nakuahidi.
Usije ukaniacha, nakupenda sana.
Siwezi kukuacha mpenzi wangu.
Sawa basi mimi ngoja niwahi nyumbani, maana asije akarudi kule akanikosa akawa mangine tena.
Basi sawa, mimi nakuruhusu tu uende. Ila nakuomba fanya kazi kiweledi, sawa eh? Bye.
Bye.
Yes. Jambo langu linakwenda kutimia. Huyu Kisisina huyu nitamweka kwenye kiganja.
Kuna nini kinaendelea kati yenu?
Kudabashi? Mume wangu. Kwani lile swala toka siku ile bado unalo kwenye kichwa mume wangu? Alafu isitoshe mimi siku ile nilikuwa naota tu na hakuna chochote juu yetu kati yangu mimi na Kudabashi.
Na kuhusu swala la kutoka mimba,
Mume wangu hakuna ukweli wowote na sijui chochote juu ya hilo swala. Yaani hata hiyo mimba ilipopotea sielewi nikuelekeze kitu gani. Na wewe Kudabashi hata yani hahusiki hata kidogo mume wangu. Niamini kwa hilo.
Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Ninachoongea kiingie kwenye akili yako. Nikijua ukweli kwenye hilo kati ya wewe na Kudabashi, utanijua mimi ni nani.
Oh, maumivu naumia mimi, sina raha.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Sasa jamaa, unajua ndugu yangu mimi ninashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Yaani ubongo huo, ubongo nielewe. Sawa eh? Yaani ubongo unatingisika. Sielewi moja mpaka mbili kwa sababu inawezekanaje siku chache alizotoka nyumbani mpaka sasa hivi ujauzito huu vile ambavyo tulivyouona kweli?
Yaani Kisisina bwana, 90% kabisa ile mimba ni yako.
Kweli eh?
Hii mimba ni yako ile.
Sasa sawa, tunafanya fanyaje?
Ah, mbona swala dogo tu hili? Yaani wewe jitahidi kwenda kumuomba msamaha.
Kwanza niseme asante shemeji yangu, maana hii hali nilikuwa naitafuta muda mrefu. Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa mimi shemeji nikwambie tu kwamba hilo jambo limeisha, ukaelewa? Lakini nina jambo moja natamani nikwambie ya kwamba kati yangu mimi na wewe kuanzia leo tupunguze ukaribu wa kuzoeana. Umenielewa?
Kwa nini shemeji?
Watu mtaani hapa ilishaanza kuwa ni zungumzo kwamba ana mimba ana mimba. Sasa wasije wakaongea jambo ambalo kati yangu mimi na wewe hatujawahi kufanya hata siku moja. Lakini kingine unatakiwa sasa utulie hapa nyumbani, usiwe unaondoka kwenda kutembea sehemu yoyote.
Hali yako ilipofikia inafikia wenye ukingo. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hata mimi nikapata dawa huko na uwezo wa kukuletea hapa nikakukuta hapa nyumbani. Usiondoke kwenda sehemu nyingine shemeji. Umenielewa?
Wewe kama msamaha tu. Mbona imeisha hiyo? Yule anakuelewa. Yaani kwanza bado anakupenda. Yaani wewe usihofu kabisa, yani anakupenda kwa sababu ukifika pale lia. Yaani lia kweli kweli, yani machozi, yani lia, yani aone kabisa machozi ya mtu alafu kuona sura ya nani lia. Yaani mtu anajua kabisa mtu anaweza kanisamehe.
Yaani hii kweli. Sasa tunapoenda kule tunafanya fanyaje? Maana mimi mpaka saizi sielewi cha kwanza, lakini cha pili sawa. Yaani mamangu mimi kila siku analalamikia kuhusiana na swala la mtoto. Sawa. Yaani Mariamu kila siku analalamikia swala la mtoto, na kama litashindikana niko tayari kumloga. Yaani niko tayari niende kumwambia blaza zangu mmoja Talawiso, akitoka pale tunaenda kwa Sidati Mapenzi, kule ndo kuna mganga.
Kumloga?
Ndio.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Kiumbe chako kwa nini akunyime? Kwa nini akunyime? Loga tu.
Hii hapa ni kweli, lakini unajua wazi kabisa mimi nyumbani pale nina totozi. Ndo kwanza bado bichi bichi, lakini sasa kama atanikubalia yule mwanamke kule kunisamee na kulea ujauzito wetu, namfukuza yule. Yule namfukuza.
Toa tu, sawa tu. Shida mtoto. Toa tumlee.
Ndio hivyo. Si unajua mamangu mimi nani Mariam Bakari anataka mtoto.
Ah, mtoto.
Nani mjukuu.
Ah, sawa.
Sasa saizi hapa tunatoka tunaenda zetu wapi?
Ah, saizi hapa tukitoka hapa twende Ubanda.
Yaani Ubanda si pombe?
Yaani sikiliza, kweli Ubanda ni pombe. Sasa ukifika pale Ubanda, ukishapiga ile, ukienda kuomba msamaha. Ah, yani kwanza nakusamehe chapo kwa sababu atakuona wewe yani mtu mmoja mstaarabu, umeona? Sababu ukisha kula ile kitu utakuwa kidogo mpole. Umeona? Nimeona tu akili zako hizo upole upole ukisha kula ile kitu. Sasa tukitoka hapa tuzetu Ubanda. Sasa hizi hapa tukitoka hapa sasa hivi, kwanza tunyanyuke hapa tuzetu Ubanda. Yaani ukisha kula ile kitu, mambo fresh.
Lakini pia kama una shida yoyote nikifika ndo uniambie.
Sawa.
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 Sawa kabisa, tumeelewana.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Haya, sasa mimi naenda nyumbani.
Sawa.
To shida.
Haya.
Dosari, bora uzurumu moyo wangu nitakubali, kuliko kiumbe changu tantia dosari. Una moyo gani wewe? Una